Bwana aje hapo.
Fresh. Wakati ni aje mzee?
Buzi tu nyama.
Godi ana basic sijui pande hizo.
Hukuchewa tu mzee wangu.
Naona goma linaenda viral sasa hivi.
Ah, godi tu na blaze, tunajua kitu kizuri huwa kinapokewa.
Au sio? Hivi mliwaza nini hadi mkaja na takataka?
Yeah. Takataka ni ngoma ambayo ilikuwa nje ya idea ambayo tulienda nayo studio.
Mhm.
Yaani ilikuwa so official, yani so idea ambayo tuliingia nayo studio kiufupi. Unajua?
Ndio.
Kwamba tunaenda na idea nyingine, basi after vibe tumepata vibe mdude baada ya kupigwa, basi idea ndio ikaja hiyo.
Kaja takataka.
Ya pia yenyewe tuli freestyle, tunajua kwamba ile tumejipata tunanize ilikuwa sio za kuchora maana yake. Hata ukimuuliza producer pia, yaani maana yake sio ngoma ya kuchora, ni vibe tu, so tumeimba basi. Mungu bless, ngoma tumeachia, watu wamepokea.
Au kuna mmoja wenu alikuwa katika situation ya kuachwa?
Hayo maswala sisi hatuna.
Eh?
Hakuna mtu alioacha sisi wanatuacha.
Okay. Wana acha amwachi mnacho.
Yeah. Hatujai kumwambia mtu hatukupendi sisi. Sisi wao ndo wanasema hatupendi.
Au sio?
Yeah.
Bana, kabla tujaenda kulizungumzia hii ngoma hii mpya sasa hivi ambayo takataka,
Yeah.
turudi kidogo nyuma kwenye safari yako ya muziki. KINGA muziki alianza mwaka gani na ni nani ambaye alimuinspire kuingia katika tasnia hii ya muziki?
Mziki kiufupi, yani kwa mwaka ambao mimi nakumbuka, yani
Mm.
rasmi ambao yani kwamba nikaanza kujihusisha na masuala ya muziki, nilianzia kwenye magrupu shuleni.
Mm.
Ilikuwa ni mwaka 2012.
Mm.
Yeah, ndio nikaanza kwenye magrupu. Basi mwenyewe nilikuwa ile napenda penda muziki, maana yake 2012 nyuma sasa huko, maana yake hata ile kuanza kuaminiwa na watu, ile watu ambao kuona kwamba nina talent ndo kuanza kujiingiza kwenye magrupu kusajilia, ndo nikawa naingia kwenye magrupu na kuigiza na kudansi kote, yani nakaa basi. Ila nilibezi sana kwenye kuimba, sababu ndio kitu ambacho nilikuwa napenda sana kuona mablaza kipindi kile wanafanya, unajua.
Mm. Ndio.
Kwa mimi ndio hivyo nikawa napenda pia. Kuna blaza ambaye alikuwa anakaa kule Tuliani, alikuwa anaitwa Jiriba, umeona, pia naye alikuwa anafanyaga, sio ndo alimtiaga hamasa sana ya kufanya muziki.
Okay.
Umeona, pia ndo alikuwa ananielekeza na yani kunielekeza vitu vingi.
Jinsi ya kuchora mistari
Kwa yani kifupi, yani kuelekezwa ndio hivyo, ni kwamba ukaa kwenye mabiti, unajua hivyo yani. Kwa hiyo ndo aliniinspire kifupi.
bana, kama ulikuwa humjui KINGA ameanzia wapi bana, umemsikia pamoja amesema kwamba pia kwenye dance, kwenye kudance pia alipita. Kama hujajua chukua hiyo. Hivi KINGA,
Yeah.
kipindi unaanza safari yako ya muziki rasmi, ulishawahi kukatishwa tamaa na ni nini ambacho wewe mtu ambaye alipokukatisha tamaa, wewe kwako moyoni mwako ilikuwaje? Ulikubali kukatishwa tamaa?
Yaani kiufupi sio muziki tu yani.
Mm.
Safari yoyote ile mwanangu ambao mbele ina maendeleo, huwaga kuna comment za aina mbili, kuna negative na positive. Unajua kwamba hakuna mtu ambaye anaanzaga safari yani bila kuwa na wapambe, bila kuwa na machawa, bila kuwa na watu ambao wao wamekaaga tu kukatisha malengo ya watu, unajua.
Mm. Yeah, for sure.
Kwa hiyo watu kama hao pia hawakosi katika talent yoyote. Kwa hata mimi kwangu ilikuja watu wakwambia hujui, sauti huna, si mambo kibao, hakuna, utaasa sana, unajua zile ila utafika popote.
Mm.
Basi watu kama hao tulichukua komenti zao tukaziweka katika zile negative, kwamba na wale watu ambao wanazitia hamasa sana yani kwa kwetu sisi ambao mtu akikwambia hujui, maana yake kama una moyo wa mwepesi unaweza ukastop kweli, ila ukiwa na moyo wa upambanaji na moyo wa kutoka, waga watu kama ndo watumia hiyo hiyo hujui.
Yeah. Na familia pia, familia wanapokea vipi kuhusu safari yako ya muziki?
Kipindi naanza waga Yaani kipindi naanza wengi hawakunielewa, hata baba mama wote. Nilikuwa sipigwa mwanangu.
Mm.
Nishapigwa sana kwenye masuala kwenda kuimba kwenye magrupu haya na nini. Nilipigwa, ila baadaye wakaja, kwa sababu nilianza nimekwambia 2012.
Ndio.
Manake ndio nilikuwa na
Bado kijana mdogo hapo.
yani 2012 mimi ndio nipo darasa la kwanza, si unajua?
Eh.
Kwa hiyo ndio naanza shule, naanza tena na muziki. Kwa hiyo kwa wazazi wakaanza kwa mdogo vipi tena? Mbona anaanza kutuchanganyia maswali? Yaani yupo kwenye ndo anaanza shule, anaanza tena kuingia kwenye masuala ya muziki. Si unajua?
Yeah.
Kwa wazazi wakaona kama huyu anafanya atataka hela zetu kuchezea, kwa hiyo nikana gundwa sana kwenye masuala ya nini. Ila nimeenda mpaka darasa la 5, wakaona basi huyu mtu ngoja tuachane naye tu basi. Kwa hiyo wenyewe wazazi wakabless, wakawa wananiacha yenyewe naenda kuigiza, naenda studio kipindi kile Tuliani kule, nikawa naingia hivyo basi. Kwa watu wazazi pia wapo waliokuwa wananiamini, ila baadaye wamekuja kuniamini kama hivyo waliosema hatotoka si na nini, hatosogea sehemu yoyote. Namshukuru Mungu, kadri siku zinavyozidi kwenda na watu wanajua tunafanya nini, umeona, wanakielewa pia tunachokifanya. Kwa support zao pia ndio wanafanya tunaonekana leo hivi.
Okay. Turudi sasa, tumetoka huko, tumeweza kumjua KINGA vizuri wapi ambako alianzia. Tumemsikia KINGA vipi hali yako mpaka kufikia hii leo. Nyuma kwenye ngoma yako ya Takataka, ngoma ya nyuma badala hii I think ni Kukurudia kama sijakosea.
Umekosea.
Ipi nyingine?
Niliachia EP kabla ya Takataka.
Okay. Vitoto vya 2000, Pretty Girl.
Ya kuna Pretty pia kuna Party kabla ya, yani baada ya kukurudia niliachia EP ya My Sound, then ndio imekuja Takataka.
Okay. Umenikumbusha kitu hapo. Turudi kwenye ngoma ya I think ya watoto wa 2000.
Yeah.
Kweli kuna sehemu ambapo wengi wameonyeshwa kudisappoint, yaani kutopendezwa nako. Pale uliposema kwamba watoto wa 2000 nini afu wa 90, kumbushe kidogo.
Kwamba wa 2000 watamu, wa 90 wasumbufu.
Kwa nini why wa 90 wasumbufu wa hivyo yani?
Cha kwanza watu wanachotakiwa kuelewa, na nishaelekeza watu wengi ambao walikuja kuniuliza swali kama lako ambayo ni nje ya kamera, ndio wengi waliokuja waliniambia kwa nini uliimba kitu kile ambacho si, yani ukikiangalia kwa haraka haraka sio cha kweli.
Cha kweli ndio.
Umeona? Ila mimi nikamwambia cha kwanza tukija kwenye uhalisia ilikuwa ni vibe, beat na ideas. Unajua? Cha pili tukija kwa haraka haraka kwa sasa hivi, yani sio mimi tu KINGA ambaye nimeimba watoto 2000 watundu watamu, unajua? Sio mimi. Hadi mastaa, unajua Rayvanny washaimba, unajua kwenye Nesa Nesa na hicho ushaona umeviona vitoto vya 2000, unajua?
Yeah.
Wakina Dogo Pateni, yaani kiufupi yani ni watoto wa 2000 sasa hivi wako kwenye chati. Yaani unapozungumzia watu wa 90 kushuka chini, kwa maana watu wanasema ile ni mama poa au mishangazi. Unaelewa? Sasa dalili moja wapo ya mishangazi nadhani unaijua.
Yeah.
Mishangazi ikikupenda maana yake kila kitu ambacho unahitaji wanakuhudumia.
Eh.
Wanakuhudumia, si unajua? Ndio maana mshangazi. Ila kama ile zungumzia wa 90 maana yake ni wale wadada poa au mimama poa ambao haina maisha, bado inataka watoto.
Okay.
Sio, unanielewa?
Nikuelewa, tuachane kicheko.
So ndio hivyo maana yake. Kwa wengi walikomandi, wengine baadhi walipaniki, kwa nini hivi na hivi, wewe umeona kitu hapo. Leo ni kitu kibao. Basi nikamwambia watoto wa 2000 wacheni nao watambe kama nyinyi mlivyotambaga. Huu ni wakati wao watoto wa 2000, na ni kweli wanafanya poa, kusema ukweli watoto wa 2000 wanafanya poa kuanzia hawachagui hela, unajua? Watoto wa 2000 ukija na 2000 alafu hawataki ugali, ni masuala ya TTI na nini, kwa watoto wa 2000 ni wakati wao. Ila wewe mshangazi kuanzia 90 kushuka chini huku, wewe hata ukipikiwa ugali miogo wewe kula, kwa sababu ushapitwa na wakati.
Na tutasubiri muonekano kwenye takataka.
Bana. Ndio kama hivyo watoto wana appreciate. Unaona mtu wa 90 huyo.
Sawa sawa.
Basi nisongee sana sije nikanene.
Tuachane hapa, Kuna kiklipu fulani ambacho TikTok nimekiona na nikivuta na maneno ambayo ulikuwa umeongea pale, ulisema kwamba kuna wengine wanasema wanachora.
Ya.
Sasa sisi na kuna hii kauli aliongea ya moja ya msanii ambaye pia anafanya muziki hapo Mvomero. Ile kauli ulivyoongea wewe ilikuwa ni ya kujibu au ilikuwa kwenye mudi ndani ya studio?
Kwa kauli gani mwana?
Kuna kauli moja ambayo ulisema watu wanasema wanachora mistari, wao wanasema wanachora mistari, sasa sisi tunaandika.
Nimesahau kidogo ni lini, ila I think nahisi ni nini tu vibe ya kumdirect mtu yoyote kwamba nimemtumia mtu fulani kijembe. Mimi siko hivyo, afu pia kingine mimi sina nini, sina baya na mtu. Kwa hiyo ukiona kitu chochote nafanya, mimi nafanya for me, but sifanyi kwa ajili ya mtu yoyote kile. Kwa hiyo sijamtumia mtu yoyote. Kama umesema kwamba nimempoint mtu, nadhani wewe mwenyewe unajua. Mimi waga siongei sana. Mimi siongei sana. Kwa vitendo tu I think.
Vitendo vinaongea.
Mimi kazi, yani kazi tukija kwenye kazi na hisi ndo tutaongea, ila kwenye masuala maneno maneno mtaani sina nini, mimi siongei sana. Mimi tutaongea kazi ambazo zinatoka basi. Nadhani mwenyewe unajua tunavyochafua basi.
Okay, ni kweli kazi zinaonekana, mitandaoni zinafanya vizuri, mtaani pia zinafanya vizuri, lakini kitu kimoja ambacho mimi ningependa nikijue pia na shabiki ambaye anakufuatilia sasa hivi kupitia Magic Bongo TV, kujua kupitia kwako, kusikia kutoka kwenye kinywa chako, umenipata? Kuna moja ya msanii ambaye hapa namzungumzia ambaye ni msanii mwenzako ambaye Man Plova. Kuna vitu ambavyo yeye mmoja alifanya interview naye akasema hana baya na wewe. Je, wewe una baya na yeye?
Yaani unamzungumzia nani?
Man Plova.
Man Plova. Alisemaje?
Alisema hana baya na wewe.
Kuhusu nini?
Kuna mtafaruku, baadhi ya maneno yalikuwa yamekuwa akiongeleka kwamba nyinyi wawili chanzo ni watoto wa kike, ndio kitu ambacho kinafanya sasa hivi hamwezi kuongea.
Na mimi sijagombana na mtu cha kwanza. Au ushakusikia mimi nimegombana na mtu?
Yes, pia ni maneno na data zilizofanya vizuri kwamba nyinyi wawili sasa hivi kumekuwa na poor communication, mawasiliano hafifu.
Hamna. Yaani mimi sina ugomvi na mtu na pia sina baya na mtu. Yaani ibaki hivyo tu. Au mengine yote hao sijajua undani wake yani.
Ikitokea korabu sasa hivi uko radhi kuingia naye studio?
Hata sasa hivi yani sio wewe tu, hata mimi ikitokea ngoma kabisa nikijua Man Plova anapoa na mcheki na aje kuingiza pesa. Sina baya na mtu.
Huna baya na mtu kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo haya maneno ambayo yanaongeleka mtaani tuachane nayo.
Hamna, umesikia? Maana ya msanii ni kioo cha nini?
Cha jamii.
Cha jamii. Kwa mtu yote anayemwongelea msanii maana yake tayari kashaona. Maana yake kioo. Kuna kitu maana yake mpaka anaongea au kahisi au kaamua tu aongee kwa sababu tayari ni kioo cha jamii. Kwa hiyo ukiona mtu anaongea kuhusu mtu fulani au msanii fulani, unajua utajisikia kuongea kwamba anamappreciate au kaamua tu kumdisi au yani hivi vyote vile, kwa sababu ni shabiki. Shabiki anaongea chochote anachojisikia, kwa sababu yeye ndo anaamua yupo pande gani. Yeye yupo kwa Man Plova, yeye yupo kwa KINGA, kwa msanii yoyote ambaye anamappreciate yeye.
Okay.
Kwa hiyo ukisikia mtu kaongea kitu fulani, yeye mwache, ila utamuuliza unaongea kwa sababu gani au kuna nini mpaka unaongea. Ukipata ukweli wake basi
Mie I wish one day litokee goma kama kukurudia tena, kama sio wewe mwingie tena studio,
suni
au sio? Bana.
kwa hapo inatokea.
KINGA ametuambia soon goma linatokea.